Jamani, jamii inamlinda vipi binti au mtoto wa kike katika kujihusisha na uhusiano akiwa na umri mdogo? Sote tunatambua kwamba uhusiano unaendana na umri. Kila umri ambao binti au mtoto anaufikia una mambo yake ya kuyafanya, lakini kwa sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mabinti wadogo, hawa watoto wa kike, hawa wasichana tunawaona wanaingia katika uhusiano wakiwa katika umri mdogo, lakini kibaya zaidi ni kwamba wanaowashawishi kuingia katika uhusiano ni wale watu wazima. Tunazungumzia hapa wababa, hawa wanaume wenye umri kuanzia miaka 30 hadi miaka 60 ndio wanaowaharibu hawa mabinti. Kwa nini tumeliangalia hili leo, David?
Yes, tunaliangalia hili kutokana na ripoti iliyotolewa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, ambayo inaonyesha kwamba maambukizi mapya kwa wasichana ya virusi vya ukimwi kwa wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi 24 yameongezeka mara mbili zaidi, huku sababu ikitajwa kuchangiwa na kukua kwa teknolojia. Na Messi naendelea na ripoti. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, inaelezwa kwamba maambukizi mapya toka mwaka 2016-17 yamepungua kutoka 72,000 hadi 60,000 kwa mwaka 2022-23, lakini kwa wasichana wa umri wa miaka 15 hadi 24 yameongezeka mara mbili, ambapo kwa mwaka 2016-17 maambukizi kwa wasichana wenye umri huo yalikuwa 14%. Lakini 2022-23 maambukizi yamefikia 30%.
Kwa ni mara mbili ya yale ambayo yalikuwepo.
Yeah.
Na tunaweka hapa
Na hapo kuna NB. Rika la wanaume wakati ya miaka 30 hadi 60 ndio wanaotajwa kuwa chanzo cha maambukizi kwa mabinti hawa. Kwa hiyo hawa mabinti technically ni kwamba hawajazaliwa na virusi vya ukimwi. Yaani ni mabinti ambao wamezaliwa tu, wamelelewa vyema na familia zao na nini, hawana virusi vya ukimwi, hawana rekodi ya virusi vya ukimwi. Ila katika huo umri wa miaka 15 24 kuna kizungumkuti hapo, kuna dimbwi la virusi vya ukimwi wanatumbukia.
Inasikitisha sana jamani. Kwa kweli inasikitisha.
Kwa hiyo mzazi anaweza kaa nyumbani ajui kama mtoto anameza ARV.
Da.
Yaani anajua yuko na binti ndani tu, kumbe mtoto anameza ARV na amejiunga kwenye club za kwenda kuchukua.
Au na anaweza akawa pia hata bado hajaanza kupata nafasi hiyo, au bado hajatambua pia hiyo hali yake kwamba tayari yeye ana maambukizi. Nambari yako ni 0763809770. Tuzungumze pamoja hapa, tuyajenge jamani. Tunaijenga vipi hii jamii na tunamsaidia vipi huyu binti kujihusisha katika uhusiano akiwa na umri mdogo? Kwa nini hawa wababa hawa wanatuharibia mabinti zetu huku nyumbani? 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, tushirikishane pamoja hapo. Unapata nafasi ya kupiga simu na utapata nafasi ya kutuma ujumbe wako. Kipekee kabisa, wacha tutambulishe wanajopo tulionao. Ukiacha wewe mwanajopo nambari 1 hapo nyumbani, mimi naitwa Mercy Mbaya, mwenzangu ni David Wakarungi, na mwanajopo nambari 1 ambaye tunamtambulisha kwenu kwa siku ya leo kipekee kabisa, David, ni nani?
Ndio. Ya kipekee kabisa tunaye Jennifer Mteleke. Karibu sana. Anawakilisha mabinti wenzake wengi huko, mamilioni ya mabinti.
Ehe.
Karibu sana.
Huyu ni mwanafunzi.
Tunafurahi kuwa na huyu ni mwanachuo lakini leo anakuja kwa kofia ya binti.
Aha, ila pia ni waziri wa jinsia mstaafu kutoka pale Daruso. Serikali ya wanafunzi pale Daruso. Kwa hiyo lazima atatushirikisha na visa vya kutosha kabisa.
Kumbe tuko na mtu mkubwa, waziri kabisa.
Utatuambia kwa nini mnarubunika na wale wa baba. Na mbaba mwenyewe yupo katikati yao. Ehe, David.
Ndio, asante. Lakini pia kipekee zaidi tuko na Hawa Abdalla. Huyu ni mzazi. Karibu sana Bi Hawa. Tunafurahi kuwa nawe.
Huyu nitaungana naye kusikitika. Si ndio Bi Hawa?
Asante. Lakini hapa hapa studio tupo naye Gonzaga John. Yeah, karibu sana.
Asante.
Huyu anasimama kama mshauri wa malezi na elimu rika, lakini pia
Yeye na wewe hapa ndo wa baba tulionao.
sasa mbona wewe unaanza kutuminya?
Mtatuambia kwa nini mnatuharibia mabinti? Yaani ni kwa nini? Yaani ni kwa nini?
Ndio. Pia kwa njia ya mtandao tunaye Teodata Chambogo. Huyu ni mwandishi wa kitabu cha Binti Yangu Mpenzi. Kitabu hiki hapa. Naweza nikakuonesheni kitabu hiki hapa cha Binti Yangu Mpenzi. Kwa hiyo amekiandika na binti yangu mpenzi, unaweza kuona title, ina maana anawaambia kama mabinti, yani kwa upendo. Binti Odata, habari za asubuhi.
Haya, naona hatusikii hapa. Bi Teodata, unatupata?
Binti Odata, habari za asubuhi kama unatusikia? Bila shaka mitambo ikikaa sawa tutaenda kuangalia. Hao ndo wageni ambao tupo nao, lakini kwa umuhimu zaidi tupo nawe ambao unatufuatilia kwa sasa.
Haya, mimi nasema mpaka tunamaliza kipindi tutapata majibu hapa, kwa nini mnatuharibia mabinti zetu, lakini tutapata nafasi ya kusikia kutoka kwa mabinti ni nini ambacho kinawasukuma wao kujihusisha na uhusiano wakiwa na umri mdogo, tena na hawa wababa ambao kumbe tayari wana magonjwa, kumbe tayari wamepanga kuharibu maisha yao, wao wameshatengeneza future yao, sasa wanaharibu future na maisha ya mbeleni ya hawa mabinti. Lakini tutasikia pia kwa wazazi hapa wanafanya nini na wapi wa mabinti wamewaporonyoka. Hivi kunaitwa kuporonyoka eh? Yani kitu ukiwa nacho alafu kinakuponyoka.
Kuponyoka. Kina kuponyoka.
Wamewaponyoka wapi hawa? Hawa mabinti wa 2000 kweli mama wanawashindwa kweli mama hawa?
Tutaangalia yote.
Unawakuta wapo kule na wababa kweli? Ah, mama mmetuangusha jamani. Utatuambia baadaye. Haya, nyundo yetu ya kwanza inaanza kwa nani?
Tuanze kwa mtaalamu. Tuangalie huu umri, miaka 15 hadi 24. Naona hapa kuna mtoto na kuna wengine miaka 15 wanakuwa tayari ni watu wazima, wanaweza kupiga kura, wanajielewa na vitu kama hivyo. Lakini walau tuhusianishe tu umri wote huu. Umri una sifa gani katika ukuaji, mathalan kwa mabinti?
Kwanza nishukuru sana kwa hii fursa, lakini moja kwa moja kwenye mada. Unajua teknolojia imebadilika sana, mambo yamekwenda kasi mno. Sasa tumekuja kuwa na kundi ambalo linaitwa watoto wa 2000. Watoto wa mwaka 2000, yani watoto 2000 ukipiga mahesabu ni sasa hivi wana miaka 24, si ndio?
Yeah.
Maana yake tunaongelea hawa. Na wameanza kuharibika lini? Wameanza kuharibika kwenye 2015 kuja mbele hapo, kwa sababu sina miaka 15 na kuendelea. Ili kundi la miaka hii ambayo tunaisemea lina sifa moja au limekumbana mambo fulani ambayo yameexpose kwenye hii mada ambayo tunaiongelea. Ni watu ambao wamekutana na wazazi ambao wako busy mno.
Oh.
Wamekutana na wazazi ambao wahusiki kwenye malezi moja kwa moja. Wakiwa na wenye uwezo kidogo, watoto wao wanaelewa na sana wa kazi. Wale ambao hawana uwezo wanajilea.
Kumbe yani hawa
Yes.
Rudia hiyo.
tunaowaona sasa hivi wenye walio na miaka kuanzia sasa hivi 24, 25, 22, 21, kama hajajilea amelelewa na house girl.
Ameelewa na usigeo. Na kama hawana uwezo wa usigeo basi amejilea mwenyewe. Yaani yake mtaa umesaidia kumshape.
Jamaa kumlea.
Sasa itakuwaje hii?
Lakini pia kundi hili limekutana na ukuaji wa speed wa teknolojia, ambayo speed imeshinda uwezo wao wa kuenda ile speed, kwa wamedumbukia kwenye mtego wa hii teknolojia. Hili ni kundi ambalo ukilitafuta halielewi linataka nini. Sehemu kubwa. Sehemu kubwa ni kundi ambalo linaenda na upepo na trendi. Nataka trending na yenyewe ndio liko
Yaani halina misingi.
halina msingi kwa sababu mzazi hakuwepo. Limekumbana na jamii ambayo inasema mtoto wa fulani ni wa fulani na wa kwangu ni wa kwangu. Kwa hili kundi halina mtu ambaye analionya nje ya mzazi ambaye yuko busy. Limekutana na wazazi ambao mzazi sasa mtoto wa fulani ni wa fulani na wa kwangu ni wa kwangu, kwa anaenjoy kuanguka kwa yule mtoto. Hili ni kundi ambalo tumelipa definition ya watoto 2000 na wenye sifa mbaya, sio sifa nzuri. Utasikia vitoto vya 2000. Hapo analenga watoto wa kike hapo. Vitoto vya 2000.
2000. Du.
Vitoto vya 2000 vina sifa nzuri nyingi sana za urembo, kujipenda, urembo wa asili, kujipenda.
Vibe nini?
Kitu ambacho ni kivutio. Sasa tunaona kama mambo ya kisaikolojia ni kivutio kwa wanaume watu wazima. Kwenye kisaikolojia kwamba wanaume wanavutiwa na mvuto wa urembo wa asili sana. Sasa kwa watu wazima wenzao hawakuti ile kitu. Waenda kwa watoto wa 2000. Watu 2000 na wenyewe wamejiexpose namna hiyo kwamba sisi ndio watoto 2000 sasa tuko hivi. Kwa hiyo tunapatikana. Watu ambao wako available sana, watu 2000 ni warahisi mno.
Available.
Nimekaa kwenye malezi ya wanafunzi kwa miaka 8, watoto wa umri huo, miaka 12, 13 mpaka 20 hapa 19. Kwa hiyo unaona aina ya maisha wanayoishi.
Naishi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hizi takwimu hazijakustua.
Hizo takwimu haziwezi kunistua kama
Kwa hiyo miaka 8 uzoefu wako, yani haujastuka hapa.
yani sistuki kwa sababu uhalisia naishi nao.
Au ulitarajia hiki yani?
Kwa hiyo ni matokeo ya kile ambacho tumekipanda wenyewe.
Mimi naogopa, naanza kuogopa sasa.
Kama tuko kwenye kizazi ambacho watoto 2000 mzazi anakuja shule kusema mtoto amenishinda. Sidhani kama kwenye miaka wale wa 90 90 80 mzazi alikuwa anaenda shule kushtaki kama mwanangu amenishinda.
Thubutu.
Mzazi mwenyewe wa kwanza akiitwa shule anashtuka. In this time mtoto anamudu mzazi. Watoto 2000 wanawamudu wazazi wao.
Na Messi, unajua concept ya mtu nikisema Messi na kumudu, yani naweza nikakupigia simu muda wote na naweza nikakwambia kitu ambacho mwingine hawezi kukuambia, ila wanapitia kwa Wakarungi.
Sasa kwa nini wana
Wakarungi anamudu Messi.
Kwa hiyo sisi kizazi hiki ni hawa watoto ni kwamba ni watoto ambao wanawamudu wazazi.
Wanawamudu wazazi. Yani yes.
Mzazi anafanya mtoto anachotaka na sio mtoto afanye mzazi anachotaka. Jennifer, kweli
Mnawamudu.
amesema hapa mtaalamu kwamba kuna namna hata nyinyi wenyewe hamuelewi mnataka nini. Ehe, tupe kidogo hapa picha.
Hiyo nayo inatokana na changamoto hivyo ya malezi, kwa sababu unakuwa yani nazungumzia sasa kwa takwimu ambazo zinaonyesha wasichana ambao wanakuwa wanapitia malezi ambayo baba na mama wako bize kazini, na mama siku hizi ni mama mtafutaji, anajiingiza katika haso za kiuchumi, yuko hapa yuko pale, kwa anakuwa na ule muda mchache wa kuweza kukaa na mwanaye katika malezi, na miaka hiyo ndo msichana anakuwa. Kwao niliwahi kusoma kuna hii course ya UNESCO inahusisha masuala ya kuweza kutambua comprehensive sexuality education, ni elimu ya masuala niseme ya kibiolojia. Kuna wakati binti anakuwa anapitia ile skin hunger, yani anakuwa kwa sababu hakai sana na wazazi. Unajua kuna wakati mzazi anakufariji, anakaa naye, anazungumza na wewe mmoja mbili, lakini akiwa anapitia ile changamoto anajikuta sasa anajiingiza katika mahusiano. Na sasa hivi trend zilizopo ni kwamba ni bora zaidi ukawa unatembea na mtu mzima ambaye anakupatia, yani 70,000 inakuwa ni hela kama ya pipi. Unaona, ni bora akainvest muda wake kule kuliko kutembea na, I mean, kudate na wavulana wa umri wake. Kwa unakuta ile skin hunger ndio inampelekea kuweza kufanya yote hayo.
Skinianga tukileta kwa Kiswahili ni kama njaa ya
Njaa ya nini? Ya ngozi.
Yani kuna wakati mwili unahitaji kufarijiwa, kukumbatiwa, yeah.
au
Ule upendo.
Upendo. Sasa wazazi ndio wanakuwa sasa wako wameinvest muda mkubwa katika kutafuta kipato.
Kumbe wakati binti anahitaji kukumbatiwa na baba, kufanyeje,
Kwa hiyo
Anakuwa amemiss.
kupetipetiwa, hayupo wa kumpeti.
Ndio.
Sasa kumbe hapo wauni
anamtafuta mbaba.
Ndio.
wana take advantage.
Na wababa wako vizuri sana kwenye hayo, na unakuta ni ameoa lakini yuko vizuri sana katika
Na mbinguni hawaingii.
Dada Messi, hebu nichipe na kidogo kwenye kuemphasize hoja ya huyu binti ya upendo.
Ndio. Ndio.
Ikiwa sababu pia mojawapo kubwa ambayo inapelekea watu kuongea kwenye kundi hilo.
Ndio.
Mtoto anapozaliwa mpaka anapokuwa ana hatua mbili kubwa au vipindi viwili vikubwa vya kutengeneza upendo, ku experience upendo. Hivi vipindi ni wakati amezaliwa tu pale pap mpaka anapoanza kuongea. Yaani kutazama katika ile world ambako hawezi kuongea chochote, pale kuna upendo anautengeneza, tunaita attachment bond pale. Sasa attachment bond ya pili anakutana nayo anapoanza mahusiano yale ya kiutu uzima kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna upendo wa mara ya kwanza wakati anazaliwa na upendo wa mara ya pili wakati anakutana na mahusiano ya kiutu uzima. Shida inakuja sehemu moja kwamba ule upendo wa mwanzo akiukosa anaenda kutafuta kwenye huu wa pili.
Ndio.
Anachoongelea udada hapa.
Na ndo kizazi hiki kimeukosa sana ule upendo wa mwanzo
Yes, wa mwanzo waenda kutafuta huku wa pili.
wa pili. Sasa lakini wanaweza kupata kwa vijana wenzao
Amekwambia hapa
Sasa vijana hawana mbinu, wadogo hawana mbinu.
vijana hawajui kufinance.
au baba, mimi nikikutana nao hao na nyoka nao mama hao.
Mama yetu hawa, hizi takwimu zinawastua ninyi kama wazazi na mnafahamu kama zipo?
Naam.
Pengine mnaweza mkawa pia hamjui kama zipo. Mmezifahamu kama zipo, yani hali iko hivi?
Asante kwanza na mimi nishukuru kwa kupata nafasi hii.
Ndio.
Kiukweli hizi takwimu zinatustua kama wazazi, lakini pia kama jamii, isipokuwa mtoto anapopatikana kwa baba na mama, maana mtoto anapatikana kwa watu wawili. Kuna malezi. Mzazi jukumu lake ni malezi na kumlinda mtoto. Sasa wazazi wengi tunachukua nafasi malezi, mtoto anapotoka ile ng'aa, Mpaka anapofikia anatembea. Yaani unamlinda asiingie kwenye shimo, asiingie kwenye moto, huyu asiingie kwenye beseni. Ukienda kazini, dada wa kazi mwangalie mtoto asiingie kwenye beseni, atakufa na maji. Lakini mtoto anapokuwa akafikia ameanza darasa la kwanza, akaenda mpaka la saba, mzazi anajisahau, anaona yule mtoto ameshakuwa. Kwa hiyo yale yule kumkinga mtoto ama kumlinda mtoto kunakuwa hakupo tena. Kwa hiyo wewe unamwacha tu, unamuona yule mtoto ameshafanya nini, amekuwa. Sasa changamoto, mtoto akitoka hapo kwenda form 1 anakutana na vijana wenzie. Kwa hiyo kimsingi kama wazazi tunachotakiwa kwanza tutambue wajibu wetu wa malezi na kumlinda mtoto na kumweleza mtoto kinaga ubaga pasipo kumuogopa. Wazazi wengi tunaogopa kumwambia watoto. Unaona, nikimwambia mwanangu sio atakata nionaje nini? Tuwaeleze ukweli kulingana na hali halisi iliyopo, kwa sababu hakuna mzazi asiyefahamu hali ya maambukizi. Kila mtu anajua maambukizi ni nini na ukikutana na hiyo utakuwa vipi. Kwa hiyo wazazi hatuna ule muda wa kukaa na watoto wetu. Baba akitoka asubuhi kazini, mama akitoka kwenye utafutaji, lakini unaporudi watoto wako unakaa nao. Lakini pia unakuta mzazi huyo huyo mwingine anaitwa shuleni na mwalimu, mzazi njoo, lakini mzazi asema mimi niko bize, dada nenda au ndugu yangu nenda kasikilize, unajua unaitiwa nini? Kwa hiyo wazazi tumeshindwa kuchukua nafasi yetu katika malezi. Tulikuwa tunamlinda mtoto akiwa mchanga mpaka alipoanza awali mpaka la saba. Lakini kwenye form 1 form 4 hujui mtoto ana mambo gani anayapitia. Lakini pia vile vile kwa kujazia, hata walimu wanasema jamani, usipomwangalia mtoto wako ukamwandaa kwa kumpa chochote, atapewa na kondakta wa daladala, atapewa na bodaboda, atapewa na mwendesha bajaji, kwa sababu anakuta wenzake pale shuleni saa 4 kigongwa kengele wanapata wanapata kitu.
Vitu.
Sasa yeye akiangalia kaondoka hana kitu. Na hii ni sehemu kubwa ya wazazi hawatambui huo wajibu kwamba mtoto anatakiwa afanyiwe vitu gani.
Bihawa, we upo kwenye tunasema kamati ya mnasemaje?
Tuko kwenye kamati za shule, bodi za shule.
Bodi za shule.
Lakini pia niko kwenye umoja wa wazazi ambao pia unasema elimu malezi ni majukumu ya mzazi, lakini pia ni kumlinda mtoto katika mazingira na afya na kadhalika.
Ndiyo.
Kwa hiyo
Uko ninyi wazazi mnanong'ona nini? Mnasema nini? Yaani, na hii ni ajenda ambayo inatokea mara kwa mara katika mazungumzo rasmi na yasiyokuwa rasmi miongoni mwenu, mathalan wakina mama.
miongoni mwetu yanatokea na huwa tunakaa tunajadili katika vikao kulingana na wimbi lililokuwepo la sasa hivi, kwa sababu kama ukiingia kwenye vikao taarifa si mnazipata, sio kwamba sekondari, hata huku kwenye elimu ya msingi wapo. Lakini ukiangalia sosi kubwa ni kwamba wazazi tumeshindwa kuchukua nafasi zetu. Laiti kama tungekuwa tumesimama, kwa sababu mimi naamini sisi tuliolelewa zamani ilikuwa hakuna mtoto anokaa nje mpaka saa 2 usiku. Lakini sasa hivi unaweza kupita kichochoro ukakuta watoto watatu wanne wavulana wamesimama, ukiwauliza mmefanya nini, wanachokisema hakuna. Unaweza kukuta vitoto visichana vinazagaazagaa mtaani, ukitaka kumuuliza anachokizungumza hakuna. Kwa sababu inawezekana vipi mzazi upo ndani mtoto wako yupo nje? Umeona? Kwa hiyo sisi wazazi pia sehemu kubwa tunachangia, kwa sababu hatuna malezi ya kuwalea watoto kwa kuwakanya. Tunamuogopa mtoto kuliko kwa mtoto akuogope wewe.
Haya. Lakini ifikie,
Lakini ifike wakati wazazi tutambue kwamba hivi vitu pia na sisi tumechangia.
ngoja Bihawa hapa tuzungumze kinagaubaga, tuwekane ukweli.
No.
Huyu mtoto kujihusisha, kujiingiza kwenye uhusiano akiwa na umri mdogo, tuseme ndio kizazi chao, yani tuseme yani tuna, lakini tena kuja kwa hawa watu wazima, hapa ndipo changamoto inapokuwa kubwa zaidi, hawa wenye umri wa miaka 30 hadi miaka 60. Haya, tuseme mtoto tumeogopa kuzungumza naye, hata hawa wababa watu wazima wenzenu nao hamuwakaji.
Na kuja hapo kwenye swala la watoto kujihusisha na wababa, ile mtoto ameondoka hana chochote, bodaboda hana uwezo wa kumpata, mpakia kwenye bodaboda tu hana cha kumpa zaidi ya lifti. Lakini kuna baba anamshawishi mtoto, na yule mtoto kutokana na anaona wenzake wanakula vitu, wenzake wana hela wanahifadhi, wenzake wana simu. Ukienda kuwasachi wanafunzi wengi wana simu sasa hivi. Simu kaipata wapi? Mzazi hajui. We ni mzazi wa vipi? Mtoto anaondoka na simu hujui. Watoto wengi wana simu, hata mimi sijawahi kuishika. Sasa ndio hao wa baba. Na hao wa baba mpaka wanafanya vitendo kama hivyo, wanajijua tayari washaumia. Kwa sababu akinikuta mtu kama mimi na akili zangu, nitamwambia hapana, tutumie hivi. Anasema hapana. Unaona?
Lakini kwa wale watoto, kwa sababu ashadanganywa na ile 70 ambayo anaona yeye kwake ni nyingi, kwa hiyo hawezi kuuliza hivyo vitu kwa sababu hajui afya yake, hajui kwamba sasa hivi yeye ni nani, baadaye anatakiwa kawe nani, baadaye awe nani. Kwa hiyo wanadanganyika kutokana.
Tutarejea hapo kwako na inabidi mzungumze sasa na hawa wa baba kwa kweli. Si ndio?
Kwa kweli mbaba achomoki hapa.
Leo wa baba amchomoki, leo wa baba.
Kwa sababu sasa ubaya wa karma, unaweza kukuta mbaba mwenye miaka 50 yuko na binti wa jirani na jirani yuko na binti wa, yani huyu hayuko nyumbani na huyu hayuko nyumbani.
Karma haikuachi.
Yani kwa hiyo ni, lakini tunapaswa kujitafakari kama jamii. Kwa sababu Messi technically hawa watoto wa miaka 15 24, miaka 10 ijayo ni wazazi, ni wakina mama, na takwimu zitakuwa zinakuja.
Atakuwa na miaka yake 35.
I see.
0763809770 ndio namba yako, unaweza kushiriki hapa kwa kututumia ujumbe au baadaye utapata nafasi ya kutupigia kwa WhatsApp video call. Tulisema teknolojia hii hii ambayo tumeilalamikia pia inatuharibia watoto, lakini ndio hii hii ina faida zake, na moja ya faida ni kutuunganisha sisi na wewe pamoja na wale ambao tunazungumza nao kwa njia ya mtandao. Ulituambia una kitabu hapo David.
Na asante sana. Tunaungana na mwandishi wa kitabu Bi Teodata Chambogo.
Tupate nafasi ya kumpata mwandishi wa hicho kitabu.
Habari za asubuhi Bi Teodata.
Salama kabisa, habari za huko?
Habari za huku ni njema sana, na nimeshikilia kitabu chako hapa tunavyozungumza. Kwanza utupe walau kwa muhtasari kidogo. So tunaona title ya kitabu ama jina la kitabu, Binti Yangu Mpenzi, yani kwa upendo. Ina maana huyu mtoto anapaswa kulelewa malkia hadi anaingia pengine anavaa gauni la nne la ndoa. Kwa nini uliandika kitabu kama hiki, na tukihusianisha mazingira tulionayo ya maambukizi kwa watoto wenye miaka 15 hadi 24, mabinti yamefika mara mbili sasa?
Asante. Ya, mimi nimekuwa nikifundisha nikiongea na watoto kwa miaka mingi sasa, na moja kati ya jambo ambalo nimeligundua, watoto wa kike walikuwa hawana taarifa nyingi sana kuhusu mabadiliko yao ya mwili, changamoto nyingi ambazo wanaweza kuzipitia ikiwemo pia pressure na nyingine nyingi. Na kwa sababu nilikuwa naweza kuwafikia watoto wachache kwa kuandaa semina na kualikwa kwenye semina mbalimbali, nikasema ili niwafikie watoto wengi niandike kitabu ambacho kitakwenda nchi nzima, kitamfikia kila mtoto. Kitabu hiki kimezungumzia changamoto mbalimbali, na moja kati ya changamoto ambayo nimeizungumzia ni hii ya mahusiano, ya wao kujihusisha na mahusiano katika umri mdogo na namna ya kujiepusha nayo.
Ndio, asante. Na hawa binti ambao unawafikia, ambao pia nimekuwa nikifuatilia, naona unazungumza nao, unazungumza na wazazi wao, wana mtazamo gani kuhusiana na mahusiano? Wanaelewa nini? Wanasema nini? Na unawaambia nini?
Wengi hawana taarifa za kutosha, lakini nimekuwa nikiwaambia na nikiongea nao kwa kusubiri kwamba wasubiri baada ya muda, kwamba wakati mwafaka utafika na wao wataweza kujihusisha na haya mambo, lakini pia kujihusisha na makundi au shinikizo rika, kwa sababu shida kubwa ni shinikizo rika. Binti mwingine anajihusisha na haya mambo ili aweze kufit in kwenye jamii yake, kwamba yeye labda watoto 10 ambao ni marafiki zake wote wanamiliki simu. Sasa naye anahitaji kumiliki simu, tena sio simu tu, wengi sasa hivi wako kwenye iPhone na iPhone zenyewe ni latest. Sasa anaipataje? Nyumbani hakuna pesa, yani mzazi hawezi kumnunulia. Kwa hiyo anajikuta anajiingiza kwenye mahusiano haya ili aweze kupata pesa, na lazima ajihusishe na mtu ambaye ana umri mkubwa kuliko yeye, ambaye ana uwezo wa kumpa hii pesa ya kununua hivi vitu. Hawezi tu kujihusisha na mtu ambaye yani mtu ambaye ana kipato kidogo, mwanafunzi mwenzake na nini, ambaye naye anapewa hela kutoka kwa mzazi.
Asante, tutarejea.
Kabla hujamuaga, mbona kama Teodata napata yani kitu kinanitisha hapo.
Ndio.
Kwa unavyozungumza ni kwamba hatuwezi, yani ni kama kuna dalili kwamba yani hii hali haitaisha. Kwa sababu mimi simu sinataka, hivyo vitu vingine sinataka. Mbona kama kunakuwa hamna dalili ya kwamba tutawaokoa hawa mabinti?
Tunaweza kuwaokoa. Dawa ni moja tu, ni sisi kuwapa elimu ya kutosha, namna ya kujilinda, Umuhimu wa wao kujiandaa na maisha yao, umuhimu wa kujitafutia, sababu wanachofanya sasa hivi ni kutafuta zile za kupewa, lakini ukimfundisha kwamba anaweza kufanya kazi na akapata pesa na akajinunulia hiki kitu kwa pesa yake mwenyewe wakati ukifika, manake tunaweza kulizuia kwa namna hiyo.
Haya, tutakuja kuangalia baadaye hapo zaidi juu ya hii suluhisho ambalo tunalitaka.
Asante.
Ni 0763809770 ndio namba yako ambayo unaweza kushiriki hapa. Tutumie ujumbe wako, tutausoma. 0763809770. Tunawalinda vipi hawa mabinti kujiingiza kwenye uhusiano wakiwa na umri mdogo, na hasa hasa wakiwa kujihusisha na hawa watu ambao wamewazidi umri? Tunaambiwa kuanzia umri wa miaka 30 hadi 60 ndio wanaotuharibia mabinti zetu huku chini.
Ndio, nitamani turejee kwa Jennifer hapa.
Turejee studio.
Jennifer, hawa watu wazima miaka 30, 60 ama kuingia katika mahusiano, yani mabinti, kwa namna unavyoona unavyofanya upembuzi huo taratibu ambao sio rasmi, mnawafata, wanawafata?
Yaani cha kwanza wanatufuata kwa sababu unakuta mfano nichukulie kwa hawa wanachuo, kuna wakati inafika wanaenda labda ile wakati wa kwenda kufanya niseme ni practical ama field. Wanapokuwa nafika katika vile vituo vya kazi, unakuta pale let's say ni halmashauri pale kunakuwa kuna wababa wengi ambao wameshakaa muda mrefu sana na bado hawatoki. Sasa akifika pale anakuwa ni kivutio kwa sababu kila jicho la yule mtu mzima linaangalia pale.
Ndio.
Na sasa hivi wamekuwa hawana hofu kabisa ya Mungu, wamekuwa kabisa yani ni hawana nidhamu kabisa, kwa sababu unakuta ni msichana amevaa tu smart, lakini ni kwamba labda ni maumbile kidogo ameumbika ama anaonekana bado ni damu changa. Kwao yani ana attract wale wa baba, wale wa baba ndo wanaanza kumtafuta. Na unakuta baba ni ana familia na mke na watoto, lakini unakuta sasa kwa wakati huo ameshakuwa amekaa kwenye ndoa, labda anapitia migogoro, anapitia hiki na kile, anaona yule pale anaweza akakaa naye, na hakai naye kwa muda mrefu. Akishakaa naye muda mfupi anatafuta mtu mwingine.
Ni kiburudisho cha muda mfupi.
Okay.
Nikiburudisha muda mfupi.
Na sasa kinachoniogopesha ni kwamba mbaba huyu ambaye yani wewe labda binti ameenda field labda eneo A, na huyo baba binti yake ameenda field eneo B.
B.
Kwa hiyo yani kuna kitu kama hatuhurumiani.
Tunabadilishana. Na umesema ni two way, ehe. Aina nyingine?
Na kwa namna nyingine sasa hawa mabinti, unajua mitandao ya kijamii inarahisisha mitazamo potofu na watu kurudia kuifanya kama jambo la kawaida. Mfano kuna mitandao ya kijamii kama TikTok. Kule akiingia anaona kabisa like, wanaonesha kwamba kuwa na mahusiano na mtu mzima ni jambo la kawaida.
Just
Oh.
Yeah.
numbers.
Yani kuna zile wanasema ni content ambazo zinakuwa zinatumwa zinaonyesha kwamba hili ni jambo la kawaida. Huyu mke ama mtu wake ana nafasi yake na wewe una nafasi yako. Na pia vile anapokuwa anaona labda kuna kila toleo linazidi kuja, anafanyaje? Wanadanganywa sana kwa sababu mtu anajihisi akiwa na followers milioni 1 kwa kutumia hiyo si ni iPhone yake, ama akiwa na followers wangapi anajiona yani yuko kwenye trend. Kwa hiyo ili kuweza nafanyaje ili kuweza kubaki kwenye hizi trends? Kwa na yeye anatafuta na changamoto pia inakuja kwenye watu wa karibu ambao wanaishi nao. Hizi peer groups, watu ambao makundirika tunayokaa nayo yana nafasi kubwa sana katika haya masuala. Kwa hiyo unakuta labda ameshindwa yeye kwa uwezo wake, kuna rafiki zake ambao labda unakuta nao wanatoka na watu wazima, wanakuja na magari wanawachukua. Yani ni kitu cha kawaida sana kuweza kupata hiyo iPhone 15 ama kitu chochote ambacho ni cha gharama anaweza kukiafford ili kuweza kubaki kwenye hizo trends.
Beatrice, tuambie kitu. Ukiwa kama binti mwanachuo, I mean Jennifer, ukiwa kama mwanachuo una umri wako ndio tunasema miaka 21, 22.
Jennifer.
Vitu gani tuseme vitatu hadi vitano ambavyo ukiwa navyo unajiona sasa upo kwenye trend, unajiona wewe ni una thamani, unajiona yani ndio una fiti sasa? Ni vitu gani?
Kwa sasa hivi
Ulianza na followers TikTok, niwe na followers wa kutosha.
awe katika hizo social medias, awe na followers. Ya pili kuwa na hiyo iPhone, yani niseme ni iPhone kwa sababu ndo simu ambayo iko kwenye trends.
Simu ya gharama.
Ukiwa na laptop na cha mwisho ni kuvaa, kupendeza, kwenda vacation, kwenda wapi. Hizo ndo zinaharibu sana wasichana.
Wazazi wakisikia vacation wanajua ni kozi mpya.
Wazazi wenyewe hawajawahi enda, mama hawa hizi vacation.
Wanajua ni kozi mpya. Wanajua hii kozi ni itakuwa ngumu sana hii.
Unakuta mabinti yani kama ni wa chuo harudi nyumbani anamwambia mama nina coursework. Mzazi haelewi coursework ni nini. Nina sijui na kitu fulani yani.
Kumbe unataka uende zako Mbudia.
Hii changamoto turudi kwa mtaalamu.
Mtaalamu utusaidie. So tunaona hapa swala la hii changamoto hadi mabinti wanajikuta huku, na uzuri Jennifer ameliweka saa, ni mitandao. Teknolojia imeendelea kwa kasi sana. Simu, mawasiliano na vitu kama hivyo. Je, kuna haja ya kuja na mbinu mpya za malezi? Yaani kwamba wazazi wetu wakubali kwamba kwa namna walivyolelewa na mtoto alikuwa ni wa jamii. Sasa hivi tukae tuje na katiba mpya ya malezi.
Kuna haja kubwa sana kwenye hilo jambo, kwa sababu nilisikia Damesi alimuuliza swali mtaalamu pale kwamba kwa sababu hizo halitaisha.
Naona kama hatuchomoki.
Na mimi niseme tu kwamba kwa sababu hizo kweli hatuchomoki. Kwa sababu kinacho drive wa baba kwenda kwa mabinti vitu havibadiliki. Na inawezekana visibadilike.
Na kinacho drive mabinti kwenda kwa baba pia naona havibadiliki. Tena vinazidi kuongezeka.
Havibadiliki. Ila sana sana kwa baba pia havibadiliki kwa sababu baba anafuata mvuto, anafuata urahisi wa kuhudumia. Akimfuata mwanafunzi gharama kumhudumia ni ndogo kuliko anapomhudumia mtu mzima mwenzie. Anataka mamlaka. Unajua mwanaume anapenda ku practice mamlaka. Sasa inawezekana kwa mtu wa umri wake miaka 30 miaka 40 hawezi kumudu, yani mamlaka ile inakiza. Siku hizi unajua mafeminist wamesimama sana, mwanamke anataka haki.
Inakosekana.
Kwa mwanaume anapoteza ule uhalali wako wa kumtawala mwanamke. Kwa anatafuta wadogo. Kwa hizi sababu zinamfanya mwanaume kuendelea kubaki kwenye kutaka zaidi wadogo kila leo, kila leo.
Leo.
Sasa tunafanyaje hapo ili hao mabinti tuweze kuwaokoa na nini? Ndio kitu ambacho tutakiangalia baadaye. Sasa kuna haja kabisa na mpango mkakati ufanyike kuanzia kwa wazazi, kwa jamii na kwa serikali kutizama upya aina ya malezi tunayokuwa nayo sasa. Tumeamua wamama wafanye kazi ambao ndio jicho kamili la mtoto. Tumeamua watoto washinde shule. Yaani siku mtoto wa mdogo kabisa anatoka nyumbani saa 10 kwenye school basi, anarudi saa 12 jioni nyumbani. Sasa tumeamua mtoto ashinde shule. Sasa kwa namna hii maana yake inawezekana tusipate matokeo tunayotaka. Kwa kuna haja ya kurudi tena nyuma kuangalia utaratibu mpya wa kutengeneza mifumo ya kielimu, mifumo ya kimalezi. Nilisikia kuna mwaka fulani Kenya walikuwa wanataka kupitisha kwamba wazazi wote waende kazini kuanzia saa 2. Maana yake asubuhi wahusike na watoto.
Amuandae.
Amwandae mtoto, maana yake atapata muda wa kuzungumza naye. Yaani ilikuwa nataka ipite, si kama ilipita, ilikuwa nataka ipite kama sheria.
Pia na Rwanda nadhani ule muda wa kwenda asubuhi watu wanywe chai wote, baba mama watoto wote wapate chai nyumbani.
Ndo muondoke.
Lakini pia kuna haja ya kuangalia mfumo wa elimu huo ambao tunautizama. Katiba sasa irudi angalia utaratibu wa elimu ukoje. Likizo, mtoto anaenda likizo mwezi mzima. Tunampa likizo kama shule, lakini mtoto anaenda mwezi mzima bado anashinda shule tena. Anarudi shule. Yaani shule imekuwa ni eneo la kufichia watoto. Kwamba ili asaribike mtaani tukamfiche shule.
Shule.
Shuleni.
Mzazi hawezi kumwona mtoto anampeleka mtoto shule. Huyu mwalimu na yeye ana watoto wake.
Eti mwalimu naye ana mtoto wake.
Ndio.
Na ana watoto wake.
Ndio.
Naye anahitaji likizo akae na watoto wake, lakini namlazimisha aende akamzaa mtoto mwenzie. Kama hafanyi kile kitu kwa mtoto wake, hata ukifanya hata kwa mwanao.
Kabisa.
Kama ana ile attention kwa mtoto wake, hata kwa ana attention kwa mwanao. Kwa sababu kwanza kazini kwa ni sehemu ya stress pia kwamba uje kutafuta kipato bado akimtoshi bado nini, kwa hiyo likizo nampeleka tena kazini tena. Maana yake huyu mtoto hapati kile anachokistahili. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia likizo ziwe likizo kweli na wazazi wawajibike kweli.
Kweli.
Hii ni utaratibu ambao unatakiwa uwekwe, ni policy ambayo inatakiwa kuanzia juu ishushwe chini.
Chini. Bi Hawa, utusaidie kitu. Kuna wazazi ambao wanasema sisi tunakaa naye, tunazungumza naye, mbona tunamkumbatia, mbona tunakuwa naye, mbona tunaenda naye vacation, lakini baadaye wanakuja kubaini binti yao pengine ana umri, ana mahusiano na mtu mwenye umri mkubwa zaidi, na pengine bahati mbaya kishaambukizwa virusi. Labda kuna namna hawa wazazi au nyie wazazi amuongei, yani mnaongea kwa sababu msingi wa mawasiliano ni kuelewana. Labda mnaongea na mabinti hamuelewani. Yani nyie mnatoa maelekezo, yani hamuwasiliani, hamueleweki. Ama kuna namna mnawaambia kile ambacho wanaona nyie kama mpo nje ya muda, nyie hamwasikilizi, mnapeleka tu maagizo, ama ni vipi yani?
Asante sana. Yaani kwa upande wa wazazi niseme kwamba wazazi tuliokuwepo sasa na wa zamani ni tofauti. Wazazi wetu wa zamani walivyotulea sisi walikuwa na misingi yao wameiandaa ya kutulea. Unakwenda shule, ukirudi utakuja utafanya kazi za nyumbani, ukimaliza utaenda madrasa kama Muislamu.
Na kama Mkristo basi ataenda kwenye mafundisho kanisani. Lakini watoto wetu sasa hivi tumeshindwa kuwadhibiti katika nafasi hizo. Mtoto akirudi anakwambia mimi naenda tuition. Haingii tena katika masuala ya kiroho. Kwa sababu pamoja na malezi lakini pia na Mungu tumshirikishe. Kwa sababu sisi kama sisi tegemeo letu ni Mungu. Kwamba tunalea lakini na Mwenyezi Mungu tunamkabidhi, kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu tujalie kizazi chetu kikae vyema. Lakini lingine kwamba wazazi katika malezi tunakuwa hatuna ule muda tulioutenga kwa ajili ya kumwambia maneno mtoto. Tunatakiwa ukae umwambie mwanao. Ule wakati sasa wa zamani ambao unasema ukisema hivi blue ilitaka kufanana na njano, hapana. Unatakiwa useme hii ni njano, hii ni nyekundu. Ukishika nyekundu itachafua nguo nyeupe. Umenielewa? Lakini pia vile vile wazazi tutumie muda mwingi kuwaambia watoto wetu kuliko kusubiri uje uambiwe na mtu. Na kuna wazazi wengine pamoja kwamba jirani atakwambia mwanao leo nimemkuta hivi na hivi, anasema hapana, mwanangu umemsingizia. Kwa hiyo kuna wazazi pia hawakubali hata akiambiwa kwamba mtoto wako ana makosa. Kwa hiyo pia ile yani anasema kumjengea mtoto wako wigo, kumtengenezea wigo kwamba mwanangu hawezi kufanya hiki kitu, pia inachangia asilimia kubwa mtoto kuharibikiwa. Anaona hata nikifanya nyumbani watafanya nini? Watanitetea. Kwa hiyo wazazi turudi kwenye malezi tuliolelewa sisi. Tulilelewa namna gani? Tulilelewa hivi tunavyolea watoto wetu?
Mbona bibi zetu waliwalea vizuri jamani?
Mbona bibi zetu walitulea vizuri? Ama watu ilikuwa kipindi hiko sio wengi?
Na hilo linaibua swali kwa Theodata ambaye yuko kwa njia ya mtandao.
Bado tunasoma maoni afu tutarejea kwake.
Kwenye kitabu chake, unasoma maoni alafu tutarejea kwa aya sawa.
Sawa sawa. Habari za asubuhi jamani. Anasema kwa kweli watoto wa kike licha ya kuwafundisha na kuwaelekeza kuhusiana na athari za kujihusisha kwenye mahusiano katika umri mdogo, lakini hawasikii kwa sababu ya tamaa, kupenda vitu vikubwa, simu na mitoko na nguo mpya na viatu vipya. Anasema hawasikii. Tutakuja hapa kuangalia na mtaalamu utuambie kwa nini wanasema hawasikii hawa mabinti. Kwa nini? Yani ni kwamba ndio sikio la kufa.
Yaani tumekubali kwamba hawasikii. Okay, sawa.
Anasema hawasikii. Ni nini ambacho kimeziba masikio ya mabinti?
Ndio analia.
Unaweza kukuta sisi wenyewe wazazi ndio tulioharibu haya masikio yao. Anasema Piusi Mwasalamba wa Makongorosi Chunya, shida saizi mabinti wanapenda maisha kwenye movie. Kwa hiyo ni jukumu la jamii kwa ujumla kuendelea kuwapa elimu ya kutosha. Tuwape hayo hayo ya kwenye movie na sisi wazazi. Sasa usipompa wewe anaenda kumpa mbaba wa miaka 50. Itabidi tu tuwape. Au unachagua mimi ningekuwa nikiwa mzazi, movie za Kijapani tu ndo naweka nyumbani. Unajua movie za Kijapani zinaonyesha tu kufanya tu kazi eh. Siwapi movie za Marekani. Anasema naitwa Jovin Kavishe, nipo Mbezi Beach Africana. Mimi ni baba wa watoto wawili. Mimi nadhani tatizo kubwa la kwanza ni upotevu wa maadili. Wanaume wengi wamekosa maadili jamani, na kuishia kuwa na tamaa za kuhangaika na wasichana wadogo. Anasema nadhani hili ni jambo la kufanyiwa maombi sana. Asante. Anasema naitwa Chopa, nipo Ndungu, sijui Ndungu. Anasema kuwalinda mabinti kutokana na maambukizi ni kuwapa walezi kurudi kujitafakari. Asante. Naitwa Asante Rabi Manuel wa Kisangale kutoka Mwanza. Elimu ya kujitambua, kujisimamia na kujitathmini, kuwatambua, anasema kutambua thamani yake kama mtoto wa kike, hii inaweza kumsaidia sana. Haya, tutakuja kuangalia, utueleze thamani ya mtoto wa kike, tutakuja kuangalia hapo namna ambapo tunapwaya. Habari za leo jamani, hello weekend. Mahusiano ya wasichana wadogo na watu wazima hasa yanajenga na uhusiano wa kimaslahi zaidi. Wasichana wanaponzwa na tamaa za vitu vidogo vidogo kama chipsi na simu. Hivyo wazazi wawalee vizuri mabinti zao, wawache tamaa. Yaani itabidi ukiwa na mtoto wa kike wewe unanunua gunia la viazi kutoka Mbeya hivi. Unafuga na kuku. Sasa tunafanyaje?
Unakaanga.
Ili yani chipsi hapo nyumbani, gunia la viazi limejaa, sitamani hizo chipsi za nje. Anasema hello weekend jamani, naitwa Francis Daudi Samuel kutoka Bunda Mara, Tanzania. Naomba kuchangia kama ifuatavyo. Kwanza kabisa naomba tufahamu kwamba dunia sasa hivi jamani tunayoishi sio ya zamani, ya sasa ina utandawazi umekuja juu na hizi simu zinaharibu vijana. Nashauri sana waliopo shuleni walimu wakague simu mara kwa mara. Haya, ngoja nimalizie na huyu kwa sasa. Nasema malezi, kukua kwa teknolojia ni changamoto kubwa. Kundi hilo limejikita kwenye maisha yanayosemekana nataka niishi mwenyewe, hivyo halishauriki jamani.
Anasema anaitwa Manfred Komba akiwa Songea mjini akiwa anafuatilia kipindi. Haya, turudi sasa kwa mwandishi wa kitabu umesema.
Asante sana Bi Chambogo, kama unatupata, naomba kunukuu kitabu chako hapa. Teodata, uko nasi?
Bado yupo nasi.
Asante sana. Naomba kunukuu kitabu. Asante. Naomba kunukuu kitabu chako hapa ukurasa wa 34. Unasema furaha na vitu. Usitegemeze furaha yako kwenye vitu, vitu vitakupa furaha ya muda mfupi tu. Jifunze kufurahia maisha na vinavyoletwa na maisha badala ya vitu. Ni sehemu ya ulivyoandika. Lakini tunafahamu wazazi wengi ambao tunaona sasa hivi wana maisha mazuri, wana majumba, wana nafasi nzuri na biashara. Wengi wamelelewa na wazazi ambao tunaweza tukasema ni maskini. Lakini hao hao wakina mama waliweza kupambana na wakalelewa katika hiyo misingi na nini. Hawa wazazi ambao wana kila kitu sasa hivi na wanaweza walau kupata hata kuwanunulia watoto viatu, kuwanunulia nguo nzuri na majumba mazuri, wao wamekwama wapi?
Nisemeje sijui kwamba mahitaji ya watu au mahitaji ya vizazi.
Haya, naona inaingiliana hapo. Tutarejea baada ya muda mfupi kwako. Naona mtandao inaongea. Teodata akiwa anaongea hapo na wewe ukapiga mtazamaji, kwa hiyo simu zinaingiliana,
Okay.
tunatumia laini moja. Kwa hiyo tukiwa tunazungumza naye tunaomba na wewe unayepiga usipige. Haya, basi wakati tunatengeneza vizuri.
Director anasema tayari ameshakaa vizuri.
Na bado kidogo.
Bado. Oh, okay. Bado.
Haya, basi wakati inakaa vizuri tunaweza tukarejea hapa kwa mtaalamu na yeye tukaangalia tu sasa ni muda wa solution. Tunaangalia hapa ni nini ambacho tunatakiwa kifanyike. Tuangalie kwa upande sasa wa solution. Tumeshaona hivi vitu vya tamaa na tumeshaona mwingine anasema huyu binti aijue thamani yake. Anawezaje kujua thamani yake hadi imfanye asitamani tena hizi chips na hizi simu?
Watu wengi tumewekeza kwenye vitu, tunaamini sana vitu ndo vinafanya ushawishi. Ni kweli, ni kweli kabisa, vitu vinafanya ushawishi.
Kama alivyoandika hapa mwandishi.
Tumeelekeza, nimeona mtu anasema simu, tukague sana simu, mtu asitumie simu. Watanzania tuna tabia ya kukimbia tatizo. Mimi logic ya kusema tukimbie simu, tukimbie mitandao, sioni kwa ukubwa huo, kwa sababu hata ukiikimbia yenyewe itaenda kukufuata. Kwa sababu teknolojia inazidi kukua leo, inawezekana vitu vilivyokuwa navyo ni vifaa vya kawaida kuliko vinavyokuja. Inakuja AI, artificial intelligence inakuja. Vitu vingi vinakuja. Sasa kusema tukimbie haya inakuwa ni ngumu. Maana ili hatuweze kuepukana na haya ni kumtengeneza huyu mtu kukabiliana nayo. Maana kama ni mitandao, kama ni simu, turegulate matumizi ya simu. Unampa mtoto simu, lazima tujue anatumiaje hiyo simu, anatumia kufanyia vitu gani, Njia moja wapo ya kushawishi ni kumwambia mtu usipite njia hii, kuna mbwa wakali.
Anawasiliana na nani?
Maana unamkataza moja kwa moja. Lakini kuna njia ya kushawishi kumwambia kwamba ukiacha njia hii ukapita njia hii, pale mbele utakutana na mtu wa maembe, utakula maembe. Ni njia ya kushawishi. Sasa tulikuwa tunachagua ipi? Njia ya kuwatishia imefeli. Njia ya kukataza usitumie simu, usitumie mitandao ya kijamii imefeli.
Tuwape matunda sasa.
Sasa njia ni ipi sasa? Ni kwamba tumuexpose mtoto kwenye teknolojia kweli, kwamba kuna simu na simu ina mtandao na mitandao iko hivi. Katika mitandao unakula kile ambacho unakitaka kukila. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tukamwambia mtoto kwamba ukitumia simu kuna manufaa ya kupata ajira, kuna manufaa ya kuwa mbunifu, ukajitambulisha, ukajulikana kwa vitu vizuri, ukawa source ya kipato. Kuna kujipata kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu wanatengeneza hela. Kuna kujifunza. Sisi kwenye mitaala ya kielimu sasa hivi ukisoma syllabus inakwambia mtoto atumie internet. Sasa mimi nitazuiaje internet? Syllabus inanielekeza mtoto atumie internet kupata material. Kwa hiyo ni mfisha mtoto kutumia internet vizuri katika matumizi salama ya mtandao na sio kumkimbiza. Tukaja ukasema watoto hawasikii. Unataka kuvuna kitu ambacho hujakipanda. Mtoto kutengeneza kusikia, kuwa mtulivu, kuwa mvumilivu haitengenezwi akiwa mkubwa. Inatengenezwa akiwa mdogo, 0 mpaka miaka 2, miaka 2 mpaka 7. Hapa katikati ndio tengeneza mtoto kusikia, mtoto kuwa na utulivu. Hivi tu hata kama baadaye atakengeuka, ila atavirudia tu mbele ya safari, kwa sababu vimepandikizwa ndani katika subconscious mind, vipo. Vitamdrive. Yaani atakuwa na kale kaloko kumwambia hapana, hapa hapana, hapa hapana.
Sasa tunapoenda kumtengeneza mtu kujiandaa, tusimuondoe kwenye hivyo vitu, ila tumfundishe namna nzuri ya kuvihendo. Kwa maana yake jambo la kwanza, ili mtoto haweze kujilinda na kuepuka na haya mambo, lazima kuwe na elimu ambazo zitatolewa: elimu ya kujilinda, elimu ya kujitambua, elimu ya kujitegemea, elimu ya kujidhibiti, self control. Maana yake unataka kusema uweze kununua gunia ya viazi ukaweka, chips zipo nje, iPhone zipo zinatolewa bure tu huko. Watu watakupeleka out ambazo babako hajawahi kupeleka, hicho kitu kipo. Lakini namna gani unaweza kujidhibiti inabaki ni swala individual, ni swala mtu ambaye tumjengee mtoto uwezo wa kujidhibiti.
Asante Gonzaga.
Self control.
Yes.
Asante sana.
Turudi kwako Jen.
Amerudi?
Amerudi Teodata. Ndio Teodata, kama unatusikia?
Nakusikia vizuri.
Ndio, tujielekeze kwenye swali letu hapo. Wazazi hawa ambao wana maarifa, wana taarifa, wameshindwaje sasa kuwa kama wazazi waliowalea wao?
Labda changamoto yetu ni moja, kwamba tunajaribu kulea kama sisi tulivyolelewa, lakini hivi ni vizazi viwili tofauti, kwamba zamani sisi mambo mengi tulikuwa tunayapata, hatuna taarifa za kutosha, kwa vitu vingi vilikuwa vinatupita kwa sababu pia hatuna access ya kuvipata. Lakini changamoto walionao kizazi hiki, wao wana access ya kupata taarifa zote ambazo mambo yanatokea, nini kinaendelea kwenye dunia yetu na kila kitu. Kwa zamani sisi tulikuwa tunakatazwa, tunapigwa marufuku na maisha yanaweza kwenda. Lakini kwa sasa huwezi kumpiga marufuku alafu ukafanikiwa, kwa sababu wewe utampiga marufuku, hutampa taarifa, lakini atakwenda tu kwa jirani, atapata taarifa zote kupitia simu, kupitia television na kupitia redio pia. Kwa njia sahihi kwa sasa ni kutoa maarifa, kuwafundisha namna sahihi, kuwafundisha kujidhibiti, kuwafundisha kujua nini kinaendelea, lakini wao cha kwao ni kipi kwa wakati ule. Tuache ile tabia ya kupiga marufuku tu bila kuwapa taarifa za kutosha.
Ndio.
Asante sana Teodata. Na tumebakiza dakika 3 tu hapa za kuhitimisha jamani. Elson Bengumisa kutoka Dodoma anasema mimi naona tuzungumze na watoto, asante. Mama Akram kutoka Babati anasema jamani, nimejifunza kitu hapa, lazima tuzungumze na mabinti zetu, asante sana. Na wengine wote ambao mmetuma ujumbe wenu. Justin Kaiza kutokea Morogoro Kihonda anasema mimi naona jamii hii inahusika katika kupotosha watoto, hivyo jamii hii ianze kwanza kwa kubadilika yenyewe kabla ya kuwalinda hawa watoto. Asante sana mwalimu. Haya, tumepata ujumbe wenu, asanteni nyote ambao mmetutumia. Tubakiza dakika 3 tu hizi ziwe za upendeleo sasa kwa hapa studio. Tunaanza nani? Mama Hawa au tuanze na binti mwenyewe?
Tuanze na Jennifer. Walau Jennifer, tunavyohitimisha.
Jennifer.
Siku hizi kuna msemo wa Kiswahili wanasema hauogopi. Yaani mtoto wa miaka 18 analala na mtu wa miaka 55 tena, yani si ndoa si chochote. Hamuogopi, na mnadhani suluhisho ni nini?
Okay. Kuto kuogopa yani sasa hivi kwa sababu watu wamekuwa hawana hofu tena. Kwa unakuta hana hofu, yani anaweza hata kama ni mke wa huyo baba anaweza kapiga, atapokea na atajibizana naye. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika cha kwanza, serikali tayari imeshaanza jitihada zake na waliandaa mkakati wa 5 wa kuweza kuzuia maambukizi ya ukimwi kupitia TACAIDS, na vile vile tunaweza tukawa tuna majukwaa huru katika jamii yetu kuweza kuelimisha na kuweza kutoa sasa nini, I mean, kuweza kuwekeza nguvu zaidi katika kuweza kuwaelimisha watoto wa kike pamoja na jamii kwa ujumla. Vile vile katika vyote tutakavyokuwa tukivifanya tusiwasahau pia watoto wa kiume, kwa sababu sasa hivi ndio kuna janga la ushoga na pamoja na mambo mengine. Na pia sasa kwa wale sasa ambao tayari ni waathirika, hivi vituo vinavyotoa huduma ya hizi dawa pamoja na mashauri mengine kwa wagonjwa wa ukimwi watoe huduma nzuri, kwa sababu unakuta pia changamoto inakuja kwenye huduma ambazo wanakuwa wanazitoa, wanatumia lugha kali muda mwingine, na wakumbuke kwamba wale wanaishi pia kwa matumaini. Mtu anaweza akatoka pale aende akajinyonge kwa sababu anaona yes hana faida tena. Kwa pia tuzidi kuwa na clubs katika mashuleni na kuwa na ile elimu ya stadi za maisha pamoja na elimu ya jinsia mashuleni isisitizwe. Yeah.
Asante sana. Na hii ndio itakayofanya binti ujitegemee na uweze kuwa na hiyo self control. Mama Hawa, unasemaje?
Asante sana, na mimi niungane na mwenzangu niseme kwamba inatakiwa elimu ishuke huko, kuwe na hizo mashuleni, lakini pia ianze hata katika ngazi ya kata ama serikali ya mtaa chini, kuwe na hivyo vituo, kwa sababu hii jamii tunaizungumza iko huko, haiishi shule, inaishi kwenye jamii ambako kuna serikali ya kijiji, kuna afisa mtendaji wa kata. Kwa hiyo tukipata hivyo vituo tukawa tunatoa elimu, yani itakuwa vizuri, tunaweza tukajitahidi tukafikia malengo ambayo tunayakusudia kama jamii ama wazazi.
Asante sana. Neno lako moja, mtaalamu.
Mimi niseme tuiombe serikali yetu pendwa na sikivu kwenye swala la elimu, kama walivyo ratiba ya michezo shuleni wakaisisitiza, waweke ratiba ya sisi wote kwa vipindi vichache vichache kuwa ni utaratibu wa elimu lika. Unajua mtu anajifunza kupitia mwenzie. Ukimchukua binti kama ukampeleka akaongea na wanafunzi shuleni, kuna kitu atakipata kuliko mimi nikiongea. Elimu lika ni muhimu, lakini jambo la mwisho ni wanaume wenyewe. Tuexpose watoto wetu kwa wanaume, yani wanaume ambao tunaamini kwamba wakiongea nao watawasaidia. Yaani wanaume wakawaambie wanaume wakoje ama binti wadogo. Hii itawasaidia sana. Kwa hiyo nalo tusiliogope kuliface. Tuexpose watoto, itie wanaume waongee nao.
Waambie kabisa, yani mwanaume kama mimi aende huyo ambaye wanamtamani sponsor huyo, aende akazungumze nao.
Huyo sponsor akaongea nao, mimi nina gari pale na nini hapa na nini. Sisi nataka kusaidia. Kuna kitu atakijenga kwa huyo binti.
Kwa hiyo binti, asante sana jamani.
Tumalize na wewe wa mtandaoni nasi.
Gonzaga, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi. Teodata, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi. Tutapata nafasi tena ya kuzungumza naye siku nyingine, naona tayari ameshaondoka. Joyce, I mean Beatrice, tunashukuru sana. I mean Jennifer, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi.
Jennifer.
Kuna mwingine amekukaa.
Joyce rafiki yangu Beatrice hata sijui nimemtoa wapi. Haya, Jennifer na mama yetu hawa tunashukuru, tutawakaribisha tena siku nyingine jamani.
Jennifer.
Hii mijadala yetu haiishii hapa. Kwa sababu kama mlivyoona kuna mambo mengi. Tutaweza kuangalia kipengele hadi kipengele, na wewe uliyepo nyumbani uliyetuma ujumbe, tuliosoma ujumbe wako tumeupata, na wengine pia wote tunathamini ujumbe wenu ambao mmetuma. Mimi naitwa Meryl Simbaya, mwenzangu ni
David wa Karungi. Jamani, tuwalinde mabinti zetu hao.
tunahitimisha. Tunahitimisha hivi, tuwalinde mabinti zetu. Hii ni Hello Wikendi.